Mtandaoni si
Okay, karibuni sana.
Sawa sawa, tuambie kwanza maandalizi yakoje kuelekea katika mchezo wenu wa fainali dhidi ya Yanga.
Dakika hii kila kitu cha msingi tushamaliza maandalizi. Huwa zinabaki vitu vidogo vidogo sana vya kiufundi ya mwalimu anafanya dakika za mwisho kabla timu haijaenda uwanjani, lakini asilimia 95 mambo yote yashakamilika na timu ishafika, tunasubiri mchezo.
Mechi ya mwisho mmecheza dhidi ya Coast na mmeondoka na ushindi wa magoli 5. Pengine ni ishara nzuri kuelekea katika mchezo huu.
Hapana, kila mchezo uko tofauti, hata wale Coastal wenyewe nilisema na narudia tena, tuliwafunga 5, yes, lakini sio kwamba ile mechi kwamba labda ingerudiwa siku ya pili tukafunga tena 5. Mpira huwa inatokea siku hiyo ya mechi tu. Yaani wakati wa mechi mnaweza mkapata kitu ambacho next time akitokei tena, au kinaweza kuwa hata kikubwa zaidi ya kile, inawezekana kwenye mpira ipo. Kwa hiyo ushindi wa 5 kwa Coastal Union haukuwa na maana kwamba tuliingia tuwafunge 5. Hizo 5 zilitokea uwanjani. Na haina maana kwamba tutamfunga tena mtu mwingine 5 mbele. Haiko hivyo. Kwa hiyo huu ni mchezo mpya ambao approach yake ni mpya, mentality tofauti, hata quality ni tofauti. Kwa hiyo itakuwa tofauti pia.
Sasa wachezaji wako tayari sasa kwa ajili ya kombe.
Kwa ajili ya nini?
Yaani wako tayari sasa kwa ajili ya kwenda kupambania ngao ya jamii leo.
Kukabiliana
Wako tayari kwa mchezo. Yaani wachezaji wao wanawaza ule mchezo tu. Haya mambo ya kombe yanakuja baadaye. Unajua kombe ni baada ya mpira kuisha. Unatakiwa ucheze kwanza kabla mpira kuisha.
Wana nia lakini
Kila mchezo unaocheza una nia ya kushinda. Kila mchezo unaocheza wana nia ya kushinda, na huu ni mchezo mwingine ambao wana nia ya kushinda pia.
Tutarajie kushuhudia mchezo aina gani leo Babu Zaka? Naona umepiga mpaka na suti. Hii ni kwa ajili ya kuchukua kombe au?
Ya mchezo kwa kawaida, mchezo kati ya Azam na Yanga ni mchezo bora sana, mchezo ambao timu zote huwa zinakuwa vizuri sana, wachezaji mechi huwa wanaitaka. Wale wale wachezaji ambao unaona wa kawaida kwenye mechi zingine, kwenye mechi kama hii unakuwa tofauti sana wa timu zote mbili. Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia mechi kubwa kuliko zote Tanzania kimpira, sio kihistoria, kimpira. Hii ndio mechi kubwa kuliko zote Tanzania, na watu wanaotarajia kuipata hii mechi watafurahi sana.
Mechi ya tatu umeitazama? Mshindi wa tatu umeitazama mechi iliyotoka?
Hapana, nilikuwa njiani. Of course nimeona ya, unajua Eliza na TV ndani eh? Ya, nimeona.
Shangaa Babu Zaka kwa
Nimeona watu wamerukaruka, wamerukaruka hivyo. Wamerukaruka tumeona.
Umemtazama vipi mnyama?
Nimeshindwa kuelewa kati yao pale nani, kwa sababu nimeona wote wanafanana fanana sasa. Na mimi nilikuwa njiani, nilikuwa sioni, yani timu zote zinafanana kiwango.
Iliyopata matokeo ile. Ile ilishinda goli 1.
Okay. Hongera kwa kushinda. Unajua kushinda kitu kizuri eh? Hongera zao. Inatosha kusema hivyo.
Wana kikosi cha bilioni 7 again. Hujaona chochote?
Thamani ya kikosi huwa haina tafsiri ya uwanjani. Kwa sababu mnaweza kama mmepigwa, yani unaweza kumnunua mchezaji hela nyingi kumbe hastahili hiyo hela. Unaona? Kuna wakati Arsenal walikuwa wanazungumza kuhusu Pepe. Kuna winga fulani walimnunua kutoka Ufaransa, yule raia wa Ivory Coast Pepe, pauni milioni 72. Uwanjani ya kufanana tena pauni milioni 30. So ni namna gani mnaongea, namna gani timu inauza mchezaji inajua kung'ang'ania mchezaji wao, nyinyi mlikuwa mnapupa kiasi gani, ndio inakuja thamani hiyo pesa nyingi, lakini haina tofauti, haina maana kubwa uwanjani. Mnaweza mkapata mchezaji bora sana bure au kwa bei rahisi. Inategemea nyinyi mnaongeaje.
Blanco amekuwa na consistency sana kuanzia kwenye michuano ya pre-season, si ndio? Na mechi yake ya kwanza ya kimashindano ameweza kuscore. Tumtarajie na leo pia kwenye mechi kubwa dhidi ya Yanga.
Blanco hadi sasa amecheza kwa asilimia 30 ya uwezo wake. Bado yuko mbali sana. Bado ana struggle vitu vingi sana kwenye mpira wa Tanzania. Tutamuona vizuri huko mbele. Sasa hivi bado Blanco yuko bado kwenye sehemu ndogo sana ya uwezo wake. So tuendelee kusubiri, tutamuona bora zaidi huko mbele. Kufunga sio haidefine mchezaji kufunga. Unajua kufunga, tusidanganyike na magoli tu peke yake kwa dhani ndio mchezaji bora sana. Ni namna gani ana link up na timu nyingi na timu yake, anashirikiana na wenzake. Hicho ndio kitu ambacho kinamdefine mchezaji bora. Sio tu kufunga. Unaweza kufunga goli 30. Mara ngapi wanakuja wafungaji bora wa ligi za watu hapa, wanakuja na magoli 30 kwao, wanafika hapa anashindwa kucheza. Umeona eh? So kufunga peke yake haitoshi. Namna gani anacheza sana wenzake, anasoma mchezo vizuri, anaelewa mbinu za mwalimu, hiyo ndio inamdefine mchezaji bora.
Tunaona Faisal leo anakwenda kukutana na Young Africans na mara ya mwisho alimchukua maua mengi kweli kweli na kocha wa Wydad Casablanca, kocha Rulani Mokwena. Pengine kama timu mnapa morali yoyote katika mchezo huu wa leo kwa mchezaji wenu Faisal?
Sio mechi yake ya kwanza dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ni mechi tu kama nyingine.
Sifiwa na kocha Mamelodi
Mamelodi kocha wao, I mean kocha wa Wydad alikuwa Mamelodi.
wa
Faisal alishasifiwa na Emmanuel Amunike. Unamjua Amunike? Amunike alisema Faisal alianza akacheza Barcelona. Alisema Barcelona kwa sababu yeye Amunike amecheza Barcelona. Na sio tu Barcelona. Barcelona iliyokuwa na Ronaldo de Lima. Ushakumsikia huyo mtu? Yeye ndo alikuwa kwenye hiyo timu. Kwa hiyo alikuwa na wachezaji bora sana. Alivyomuona akasema huyu anatosha kucheza Barcelona. So hawa wengine wakina Rulani Mokwena, wakina nani wanapita mule mule tu. Yaani tayari treni ilishapita, halafu hivi ni viberenge vinakuja nyuma.
Hii ni fainali ya tano mnakutana na Yanga. Fainali nne ambazo mmecheza, Yanga amewadefeat. Unadhani uwezo wa Yanga upo wapi na Azam wamejipanga kiutofauti leo kuchukua ubingwa?
Mimi nadhani tuizungumzie tu mechi hii. Haya mambo ya huko nyuma haina kwenye mechi husika huwa haina maana yoyote.
Historia haina madhara yake.
Historia inabaki takwimu kwenye vyombo vya habari na nini na nini na nini, lakini kwenye mchezo unaokuwa uwanjani historia haina maana yoyote. So huu ni mchezo mpya, wacha tukaone utakavyokuwa.
Zaka, leo umevaa suti nyeupe siku ambayo mnakuja kucheza mchezo ambao mnaweza mkachukua ubingwa ama msichukue ubingwa. Suti hii bwana inaweza ikaingia doa ama inatoka nyeupe hivi hivi.
Kwa hiyo inabidi niwe na post picha zangu zote ambazo navaa suti, sio? Manake mimi sio kitu kigeni, yani
Leo ni siku kubwa kwa sababu mkicheza vizuri, mkiondoka na ushindi, mnaweza kuondoka na ubingwa.
suti hiyo ni obvious, kila mtu anajua hiyo kwa sababu ni finali. Finali kombe uwanjani. So kishinda bingwa. Kwa hiyo hakuna kitu kipya kwenye hilo. Nadhani labda tungezungumza kitu kingine sasa kwamba unachukuliwaje huo ubingwa. Lakini kwa maana kuna kombe uwanjani, hiyo obvious, ndio iko hivyo. Nadhani hata wewe unajua hivyo. So ibaki hivyo hivyo.
Na bila shaka mmejipanga vizuri kabisa.
Yeah, tumejipanga vizuri na unapoenda kucheza finali inabidi ujipange finali kwa sababu mashindano ya mtoano yanahesabia magoli tu. So ni kujitahidi kufunga magoli mengi kuliko mwenzako, na ndio kitu ambacho tunajiandaa nacho.
Kila la heri.
Asanteni sana jamani, asanteni sana.